Naam, ahlan wa sahlan, karibu sana sana sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare inshallah. Lakini moja kwa moja nimeona bora nizungumzie kitu kinaitwa namba za bahati. Naona kimezagaa, kimetapakaa na maswali yamekuwa mengi. Watu husema kwamba kuna namba za bahati, kuna namba za bahati. Je, namba za bahati ni zipi? Ikoje? Pana nini hapa? Hizo namba za bahati zinapatikanaje na zinatumikaje? Ukweli upoje katika upande hata wa masuala ya kiimani na masuala ya kwenye tiba ya matibabu na kadhalika. Namba za bahati zinapatikana kwa namna tatu. Namna ya kwanza, kutokana na mwezi uliozaliwa. Kuna January, February mpaka Disemba huko, miezi 12. Ama namna ya pili, unaweza ukapata mwezi wa kuzaliwa kutokana na herufi ya mwanzo ya jina lako. Unaweza ukapata namba ya bahati kwa kutumia herufi ya mwanzo ya jina lako. Au aina ya tatu, unaweza ukapata namba ya bahati kutokana na jua lilivyozama ama lilivyochomoza, yategemeana hiyo siku ipoje. Hapo unaweza ukapata namba za bahati maanake kupitia sayari na kadhalika. Lakini katika upande wa imani, yani dini haiamini masala ya bahati bahati na kadhalika. Mipango yote wanasema ni mipango ya Mungu, hakuna bahati mbaya wala bahati nzuri, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ieleweke, upande wa dini wala hawataki, yakana ni mambo ya kishirikina tuseme yani. Lakini niseme labda katika matumizi ya hizi namba za bahati zinatumikaje? Namba za bahati unaweza ukazitumia. Kuna namba ya bahati ile ya tarehe ya kuzaliwa ama ya herufi ya kwanza ya jina. Zile ni namba za bahati za maisha, yani hiyo special haibadiliki, unakuta ni namba ya maisha yako. Na kuna ile namba ya bahati ya kila siku, maana hiyo ya kila siku, kila siku inakuwa inabadilika kutokana na jua lilivyozama na lilivyochomoza, sayari ilikaaje usiku huo. Hizi namba hubadilika kila siku. Leo utakuta 7, kesho 12, kesho 3, kesho 1. Je, unazitumia kwa kazi gani hizi namba za bahati? Unazitumia labda kuomba pesa. Mfano umeamka leo wataalamu wakakwambia namba yako bahati namba 8. Wenyewe wanavyozitumia wataalamu wa masuala ya kisayari wanavyosema namba 8. Mfano mtu akamwomba leo atakuomba shilingi 8,000 ama 80,000 ama 800,000, inakuwa ni rahisi kukupa, wenyewe wanavyosema ni namba za bahati moja kwa moja. Ama vile vile unaweza ukazitumia labda kutoa ahadi wadaiwa. Umeamka leo namba yako ya bahati 5, ukasema ndakupa baada ya siku 5 pesa yako ama siku ngapi, wanasema inakuwa ina nguvu wewe kulipa na kadhalika. Lakini namba hiyo hiyo ya bahati unaweza kuitumia katika masaa, una jambo lako unataka kulifanya labda shughuli na kadhalika. Namba imeamka bahati 7, unaweza kama ndalifanya saa 7 leo, ndalifanya saa 7 na dakika 7. Unaweza ukaamua na meza kuwa atakao watu 7 na kadhalika. Wanasema inakuwa ni yenye kufungua na kadhalika, wataalamu wa mambo yako na nini. Kwa hiyo namba za bahati zimekuwa zina ukakasi, wengi wao wanakuwa wafahamu. Anashikilia namba yake moja ile ile tangia azaliwe, kumbe huwa zinabadilika namba za siku na kadhalika. Mfano ile masuala ya kudumu, unaweza ukatumia namba ya bahati ile ya maisha. Mfano mtu anaweza akatengenezea namba yake ya simu, ikachukua namba yake ya bahati ya kuzaliwa ama ya jina, ikajumlishwa na kutolewa, zipatikane namba 10. Wataalamu hufahamu namna inavyofanywa, zikapatikana namba zake za simu na kadhalika. Kwa hiyo watu wasikughuli, watu mambo yao yamekaa kwenye mstari ambao umenyooka. Sio ni mtu anakaa anafanikiwa na kadhalika. Kufanikiwa, kupata, kukosa, amri yake Allah, mipango yake Mungu, kupata, kukosa, lakini na juhudi zinahitajika, kwa sababu dunia ya saizi imejaa uovu na ubaya na uadui. Mkate ni wa kugombaniana, pamoja na kwamba riziki inatolewa na Mungu, lakini na wewe unyanyuke kugombania biizni Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kuna namba za bahati kwa upande wa kitiba na maisha ndio zimekaa hivi, zimekaa namna hii. Kwa hiyo unaweza ukatumia katika mambo mbalimbali, kuoa, unaweza ukazitumia kufanyeje, yani shughuli nyingi nyingi ambazo inabidi zitumike namba namba, hata kununua vitu, vyombo, kununua simu, kusajili laini, masuala ya akaunti na kadhalika, unaweza ukazitumia na zikakuzalia matunda akipenda Mwenyezi Mungu.